Kuna vigezo msingi vinavyotumika ili kumchagua huyu abate. Kigezo cha kwanza ni kigezo cha kimungu. Mungu kwa wakati wake, unaitwa wakati wa Mungu, Kairos, ananuia fulani awe kiongozi hapa. Ni Mungu, hatuna maswali naye. Na vigezo vinavyofuata ndio vya kibinadamu, vya kikanisa. Huyu mtu anayechaguliwa kuwa abate, kwa sababu anakwenda kuwa baba, mwalimu na kiongozi katika jumuiya ya kitawa kwa mithili ya Kristo, kwa mfano wa Kristo. Hivyo kuna vigezo vya kiimani, lazima awe mtu mwenye imani thabiti. Na kuna vigezo vya kimaadili, lazima awe mtu mwenye maadili, kwa sababu atafundisha imani, atafundisha maadili na atasimamia imani ya kanisa katika jamii hiyo anayoiongoza, lakini kwa watu wote wa Mungu pia wanaokuja katika maeneo yake na popote anapoagizwa, atasimamia imani ya mama kanisa mtakatifu. Na hivyo atawajibika kufundisha kile ambacho mama kanisa mtakatifu anakiamini na kukifundisha. Baba Mtukufu Benedikto katika sura ya pili ya kanuni inayoeleza juu ya abate awe na hali gani. Abate awe na hali gani? Natumia version ya sasa, hii nakala ya sasa ambayo ina mistari. Mstari wa pili unaeleza wazi, huyu mtu ni wakili wa Kristo. Kwa hiyo kama wakili wa Kristo, tunakwenda mstari wa 4, anasema asiagize wala kufundisha chochote ambacho hakijaelekezwa katika sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ndiyo maandiko matakatifu. Sheria ya Mungu ndiyo mafundisho ya mama kanisa mtakatifu. Asitoke nje ya mistari hiyo. Maana yake moja kwa moja anawajibika kusimamia imani na maadili kadiri ya maelekezo ya mama kanisa mtakatifu. Na huyu abate ni mtumishi, na ndio maana katika sura ya pili inataja vipengele vingi vya kimaadili vya abate, vipengele vya kimahusiano vya abate. Abate ahusianeje na watawa wake? Abate ahusianeje na watu wanaomjia? Abate ahusianeje na taifa zima la Mungu na watu wote wa Mungu? Vinatajwa vipengele vya kimaadili. Hivi huyu abate anayemwakilisha Kristo, anamwakilisha Kristo ambaye anawaalika na kuwakumbatia watu wote walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Na ndio maana tunasema sura ya abate kama mtumishi inajitokeza zaidi kuliko tabia nyingine yoyote. Sura ya abate kama mtumishi wa wote na mtumishi kwa wote inajitokeza zaidi. Abate awe mtumishi. Na injili yetu tuliyoisikia inatuambia anayekuwa mkubwa wenu na awe mtumishi wa wote. Cheo cha baba abate, abate kama baba, mwalimu na kiongozi, ni mtumishi wa wote kwa mithili ya Kristo aliyekuja kutumikia na sio kutumikiwa. Abate kama kiongozi anawajibika kuwaongoza watu katika njia iliyonyofu, njia ya kumwendea Mungu, na alifanye hilo kwa moyo ulio radhi, kwa moyo mweupe, kama andiko lilivyotuambia. Mtume Petro anatuambia si kwa kulazimishwa, na asifanye hivyo kwa mabavu, bali afanye hivyo katika kicho cha Mungu, afanye hivyo kwa unyofu wa moyo. Ni kwa namna hiyo abate huyu ambaye ni mtumishi ataweza kufanya kazi yake vema ya kuliunganisha kundi alilokabidhiwa, lakini pia kufaidia katika utumishi wake taifa zima la Mungu na watu wote wa Mungu wanaomjia na popote pale anapoagizwa na mama kanisa. Mtume Petro anatoa waraka huu kama maelekezo ya uongozi mwadilifu. Maelekezo ya uongozi mwadilifu. Maadili ya uongozi kadiri ya maandiko matakatifu yanajengwa katika sura hii ya kwanza ya waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 4. Viongozi wanaokabidhiwa dhamana ya uongozi, wanaowekwa juu ya watu wawaongoze, waongoze namna gani? Wawe na moyo radhi wa kujitoa kwa ajili ya mafaa mapana ya wale wanaowaongoza, sio kwa ajili yao. Lakini pia wawe na upole na busara katika uongozi wao. Wasifanye hayo, anasema wasifanye kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Wala wasijifanye mabwana juu ya mitaa yao, bali wajifanye kuwa vielelezo kwa lile kundi.
Hayo ndiyo maadili ya uongozi kadiri ya maandiko matakatifu. Abate anayechaguliwa anaposema ndiyo, maana yake amekubali kuwa kielelezo, amekubali kuwa mfano kwa kundi analoliongoza, amekubali kuwa kielelezo na mfano kwa taifa zima la Mungu, kwa watu wote wa Mungu ambao ni wajibu wake kuwaonesha njia sahihi ya kuishi, njia sahihi ya kumwendea Mungu.